Kubwa ya imani ambayo yalifanyika katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili pia. Naomba msomaji unisomee katika kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza.
Waibrania 11 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika Kiswahili cha kisasa inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, ni uwazi au bayana ya mambo yasiyofanyeje, yasiyoonekana.
Amina, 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 amina.
Sasa basi, kama wewe ni Mkristo au mfuasi wa Kristo, kama unataka uwe na imani iliyothabiti, imani iliyo imara, lazima ujue chanzo.